Mkutano wa Moshi Vijijini. Mheshimiwa, tafadhali njoo.
Iko Mopafu.
Jina lako?
Jina langu naitwa Veronica Charles Kiwia. Nimetokea kata ya Moshi Mashariki, Moshi Vijijini. Nasikitika sana sana kwa hizi propaganda zinazozushwa na watu wa CCM kwamba mimi nimehamia CCM. Mimi ni Chadema na hawataka waweze kuninunua na hivyo vijipesa vyao. Mimi naviita vijipesa, sio pesa, vijipesa. Kwa sababu ninalima, ninatafuta hela kwa jasho langu. Mimi siwezi kuhongwa na sijawahi kuhongwa. Muulize mume wangu aliyenioa, hakunionga, hakunilipia mahari. Kwa hiyo tafadhali sana, hizo propaganda zenu za CCM tunaomba mziache kutuchafulia. Nikimaliza kampeni hii tarehe 17, 18 napanda naye mahakamani. Hii tabia ife. Naomba hii tabia ife. Na watu wote wa CCM walioko hapa, waambieni hao viongozi wenu, hii tabia naimaliza mimi kwenye nchi hii, napanda juu mahakamani na ushahidi ninao.
Nina uhakika mwandishi wa habari uchukue hii video clip vizuri ili ipelekwe kwenye Twitter, Humphrey Polepole aione. Huyu ni Veronica. Alitangazwa kwamba ameingia CCM siku ya Jumatatu wiki hii. Watu watatu waliotangazwa wameondoka Chadema wakaenda CCM. Mmoja anaitwa Emmanuel Mlaki ambaye nilimfukuza ukatibu wa wilaya mwezi wa 10 mwaka 2017. Mwingine aliyetangazwa ni Evarist Kiwia, kakake huyu. Wakawa watatu. Mlaki amebaki huko maana ndiye alikuwa anafanya mnada. Hawa wawili wametangaza rasmi wanafanya vita kuanzia leo kumaliza mchezo wa kununua viongozi. Mheshimiwa Veronica, asante sana. Pigeni yenye nguvu, pigeni yenye nguvu wasikie kwamba walikuwa wanajitahidi mkutano usifanyike, sasa umefanyika.
Hapa ni Mwangaza.
Hapa ndio Mwangaza hapa. Mwangaza people. Ninashukuru sana kwa maandalizi haya na mapokezi makubwa. Tuna taarifa mawakala wa kununua shahada za wapiga kura watahamia ndani Nairobi na Ndumet.
Hawatuwezi hapa. Hawatuwezi.
Shahada zimekwisha fika shilingi 30,000 shahada moja.
Hata iwe laki.
Wamegundua hawatapigiwa kura, kwa hiyo wanaanza kuzipunguza kwa kununua shahada. CCM kufilisika huku kunatia aibu. Chama kikongwe, chama chenye historia, chama kilichoanzishwa na mtu mwenye ushuhuda mkubwa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, leo kinanunua shahada. Aibu.
Kubwa sana.
Na waomba wapiga kura wa hapa Mwangaza na wapiga kura wa Nairobi na jimbo zima la Siha, msiuze shahada. Tarehe 17 tukapiga kura, hata kama wakiiba waone aibu. Onyo, yaani CCM kipindi hiki wao wajiandae, sio kushindwa, ila kushindwa kwa kura za aibu. Ujumbe huu wala sipelekee OCD wala sipelekee RPC. Namuomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, namuomba sana ndugu yangu, rafiki yangu Lameck Mwigulu Nchemba, namuomba sana, bora CCM ishindwe, lakini Tanzania iheshimiwe, kuliko CCM ishindwe Tanzania idharauliwe. Nimeona ujumbe hizi jumbe mbili ziende, mengine tutawaandikia tume.
Kwa mkono. Nimeshamwagiza katibu wa wilaya aandike, tunataka anayeshinda atangazwe,
Ni kweli.
anayeshindwa arudi nyumbani. Mollel
Mollel lazima akachunge punda.
Mollel nilimpigia kampeni nzito sana. Nasikitika sana, nasikitika kwamba Mollel mimi binafsi nilihangaika naye, lakini nasikitika zaidi kwa yule aliyembeba Mollel kuliko watu wote hapa Tanzania, marehemu Mzee Ndesamburo.
Kweli baba.
Mnakumbuka wakati tumemshusha Mollel pale juu pale na helikopta? Zote ni bidii za kumjenga yule kijana ili awatetee watu wa Siha. Mzee yule ametoa fedha, mzee yule alitoa helikopta, mzee yule alikuja akapiga kampeni binafsi akiwa na umri wa miaka 81. Nakumbuka siku tumetoka Olkolili saa 4 usiku na yule mzee hajala hajanywa maji, vumbi limeingia mpaka kwenye pua. Mzee amefariki juzi, kichwa hakijapasuka kwenye kaburi. Mollel ameshakaa na chama ambacho yule mzee alimsaidia akawa mbunge ili awatetee watu wa Siha.